Msaada wao umekuwa ni mkubwa sana, lakini natambua kama msaada huu ni kwa maelekezo ambayo wewe kama Mheshimiwa Waziri unawapeleka, lakini pia maombi ambayo sisi tunaleta juu ya mahitaji ya wananchi wetu. Na mimi nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Waziri, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu kipenzi cha walio wengi, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi nzuri ambayo anatufanyia. Sisi Watanzania tunaheshimika sana kwa uwepo wake yeye. Tumeshuhudia hata juzi Mheshimiwa Rais alipokuwa anaongea katika TV kule katika mkutano mkubwa wa UN, kwa kweli dunia nzima imempongeza. Tumeona mawaziri, maraisi, wafalme, viongozi mbalimbali, kwanza kama mwanamke, lakini pia kwa speech yake ambayo inatoa matumaini katika eneo hili la upande wa mashariki mwa bara la Afrika, lakini utayari wake wa kuiunganisha Tanzania na dunia. Jambo la hitaji la mabweni kwa ajili ya vijana wetu hawa wenye mahitaji maalum. Ikikupendeza Mheshimiwa Waziri, utoe tamko mbele ya wananchi hawa wa Pera ambao sehemu yao ni wazazi wa watoto hao. Lakini sio hilo tu, pia tunao msingi mzuri umeanzishwa hapa na wananchi wa ujenzi wa madarasa 6 kwa ajili ya mahitaji ya vijana wetu. Wewe ndio mama yetu na wewe ndio tunayekulilia, kama ambavyo tulikuja kulilia kwa kilio cha TEA wakatusaidia madarasa na mabweni, basi na hapa sema neno.
Yetu ya msingi Chalinze, na kipekee nimeridhishwa na kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa na halmashauri ya Chalinze wakishirikiana na mbunge wetu wa Chalinze. Na niwapongeze walimu wangu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya ya kutufundishia watoto wetu, lakini hususan watoto wenye ulemavu. Kwenye hili tunawashukuru sana. Na kubwa ambalo nataka kuahidi serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu wanachalinze, wanapera, itaendelea kutatua kero za wanapera, kero za wanachalinze, ikiwemo kujenga madarasa, mabweni. Na Mheshimiwa mbunge ameniomba, lakini na walimu wameniomba kwamba hawa watoto wanapata shida kupelekwa nyumbani kurudi, kuna changamoto ya mabweni. Kwa sababu Rais Samia ni rais wa wanyonge, ni mama anayejali watoto wake ikiwemo watoto wenye ulemavu. Tunakubali ombi la Mheshimiwa mbunge, tutaleta milioni 80 kwa ajili ya kujenga bweni la watoto wetu katika shule ya msingi ya Pera, kwa sababu tunaamini bweni hili pia litachukua watoto kutoka kata mbalimbali za halmashauri ya Chalinze. Kwa hiyo niko na mkurugenzi wangu wa elimu, nataka hiyo hela ije mapema ili watoto wetu wasihangaike kwenda na kurudi nyumbani. Lakini Mheshimiwa mbunge ametoa ombi kwamba kuna msingi wa madarasa 6. Ridhiwani anajua kuchomekea. Kwa hiyo naomba kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan tutaleta milioni 40 kujenga madarasa mawili katika shule yetu ya msingi ya Pera. Ndugu zangu wanapera, niseme nisiseme? Elimu bila malipo itaendelea chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Watoto wetu wa shule za msingi na sekondari chini ya Rais Samia Suluhu Hassan wataendelea kupata elimu bila kulipa ada. Tena ninalowaomba ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Rais Samia Suluhu Hassan. Yapo mambo makubwa na mazuri ambayo amepanga kuyatekeleza ili kuboresha elimu ya watoto wetu. Mnafahamu mama rais ni mzazi, ni mama. Mama tunapenda kuona mambo mazuri kwa watoto wetu. Na ndiyo maana kwa mara ya kwanza, ndugu zangu wanachalinze, tumedhamiria hakutakuwa na chaguo la pili kwa watoto watakaoanza kidato cha kwanza. Tunataka watoto wote waanze shule siku moja na sio kusubiri madarasa yajengwe. Tunaanza kujenga madarasa sasa hivi. Shule zikifunguliwa Januari, watoto wote wa Chalinze waliofaulu kwenda kidato cha kwanza wataanza masomo siku moja. Kwa hiyo hata masuala ya elimu bila malipo, mkurugenzi yuko hapa tayari. Mwezi wa 7 fedha za elimu bila ada zimekuja, mwezi wa 8 elimu bila ada zimekuja, na unaweza ukawaeleza wanachalinze mmeshapokea kiasi gani. Kwa hiyo kuna watu wabaya wana nia mbovu, wana nia mbaya ya kutaka kuleta taharuki kwa Watanzania.
Elimu bila ada chini ya Rais Samia Suluhu Hassan itaendelea.
Jina naitwa Blaisoni, natokea kijiji cha Pela. Tuna shida maji na madawati.
Akubariki na wewe. Hii ni sadaka. Watoto hawa wana changamoto ambayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwetu ni kipaumbele. Sisi kwa kweli umefanya jambo kubwa sana. Kubwa nalofanya ni kukuombea.
Kuhusu madarasa, Mama Samia analeta fedha kujenga madarasa mawili ya kuanzia, lakini mkurugenzi na mbunge wako hapa wataongeza madarasa. Sawa wanangu? Haya, madawati, mkurugenzi, tunataka watoto wasikae chini. Rais Samia alilielekeza hili, anataka watoto wake wakae kwenye madawati, si ndio? Mnataka kuwa mainjinia, si ndio? Mnataka kuwa madaktari, si ndio? Mnataka kuwa wauguzi, si ndio? Mnataka kuwa wakubwa. Wow. Inabidi huyu ni mente sasa. Haya, swala la vyoo mkurugenzi, nadhani umelisikia. Tuhakikishe tunajenga pia vyoo, na niombe wananchi tushirikiane kujenga miundombinu ya elimu.